Nimesoma kwamba mtu wa kawaida mitaani hajawahi kusoma kitabu chote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ingawa watu wananunua vitabu kila siku, tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi hawasomi zaidi ya sura ya tatu kuhusu vitabu wanavyovinunua. Sasa, ukichukulia Biblia kama kitabu chenye sura 66, watu wengi hawawezi kupita sura ya tatu. Katika kesi hii, kitabu cha Walawi. Hapa ndipo kurasa zinaanza kushikamana. Unajua, watu wanataka kusoma Biblia yote, hivyo wanaanza na Mwanzo na wanamaliza kitabu cha Kutoka, kisha wanakutana na kizuizi hapa katika Walawi. Sasa nakubali Walawi inaonekana kuwa ni kitabu chenye kusoma polepole. Kina sheria nyingi, dhabihu na taratibu. Ni rahisi kufikiri kwamba ni kwa watu tu, unajua, zamani sana. Lakini Mungu alisema kwamba neno lake lote lina faida, 2 Timotheo saa 3 na madakika 16. Hivyo Walawi ina faida kwa leo. Kwa kweli, kama umewahi kujiuliza jinsi ya kumkaribia Mungu, jinsi ya kumwabudu Mungu, utagundua majibu kadhaa. Kitabu cha Walawi. Kwa njia, hakuna kitabu kingine katika Biblia kinachokuwa na nukuu nyingi za moja kwa moja kutoka kwa Mungu kama hiki kitabu, kitabu cha Walawi. Kichwa cha kitabu cha Walawi kinamaanisha kuwa ni cha Walawi. Walawi walikuwa wawakilishi wa mfumo wa ukuhani nchini Israeli, na kitabu cha Walawi kimsingi ni mwongozo wao wa kazi. Sasa katika Biblia ya Kiebrania, Walawi 1 sura ya 1 na mstari wa 1 inaanza kwa neno la Kiebrania na kisha Bwana akamuita Musa na kumzungumzia. Hivyo unahitaji kuelewa kwamba Walawi ni mwendelezo wa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kilifungwa na utukufu wa Mungu ukishuka kwenye hema hilo lililokamilika. Walawi inatuambia kinachoendelea na muhimu zaidi, jinsi ya kupokea msamaha kutoka kwa Mungu. Unafikiri utawezaje kuishi kwa amani na Mungu? Unafikiri utaweza kuishi milele na Mungu mtakatifu wakati huwezi kuishi siku moja bila kumkosea? Sawa, Mungu atawapa Waisraeli jibu hapa kupitia sheria hizi, dhabihu na sadaka ambazo zote zinawakilisha ukweli wa kiroho. Kwa kweli, Waibrania sura ya 10 mstari wa 1 inasema kwamba mfumo wa dhabihu wa Agano la Kale ulikuwa kivuli cha mambo yatakayokuja. Hivyo Walawi ni kitabu cha mifano, kwa kusema hivyo, ya kile kitakachokuja. Kifo cha dhabihu cha mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye atajulikana baadaye katika Agano Jipya kama mwanakondoo wa Mungu aliyekuja kulipa dhabihu ya mwisho kwa dhambi zako na zangu. Sasa katika sura 7 za kwanza za Walawi tunapewa sadaka 5. Na sadaka ya kwanza ni sadaka ya kuteketezwa. Maelezo yanatolewa hapa katika sura ya 1 kuanzia mstari wa 2. Wakati yeyote wenu anapomleta Bwana sadaka, lazima ulete sadaka yako ya mifugo kutoka kwa kundi au kutoka kwa kundi la kondoo. Ikiwa sadaka yake ni sadaka ya kuteketezwa kutoka kwa kundi, lazima alete dume asiye na dosari. Sasa anajua maelekezo haya yanaweza kuonekana ya ajabu kidogo, hasa kama hii ni mada mpya kwako. Lakini jambo kuu hapa si sana kuhusu ibada. Ni kuhusu uasi. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu mtakatifu, na adhabu ya dhambi lazima ilipwe ikiwa tunataka kuwa sawa na Mungu. Dhambi lazima ilipwe. Hivyo kwa kuleta sadaka ya kuteketezwa hapa, mtu huyu anakubali na Mungu kwamba sawa, wamefanya dhambi. Wanachukua hatua ya kuleta mtu asiye na hatia, mnyama asiye na dosari afe mahali mwao kama vile Mungu alivyowaagiza. Kulingana na mstari wa 9 hapa, mnyama huyu anakuwa sadaka ya chakula yenye harufu nzuri kwa Bwana. Sasa waziwazi, Mungu hahitaji chochote chakula. Hahitaji kunusa harufu ya steak nzuri pale kwenye grill. Kile ambacho Mungu anataka ni kukiri dhambi kwa uaminifu. Unaona, kukiri kweli kunatokea tunapokubaliana na Mungu kuhusu dhambi. Ikiwa tutakiri dhambi zetu, 1 Yohana 1:9. Neno kukiri linamaanisha kukubaliana. Tunapokubaliana na Mungu Kwamba kile tulichofanya kilikuwa dhambi, yeye anatufanya tusamehewe. Unajua, nimezungumza na watu wengi ambao hawaoni kwamba wao ni wenye dhambi. Kweli, mtu mwingine ni mwenye dhambi, unajua, si mimi. Siko mbaya hivyo. Hawatawahi kukubaliana na Mungu kwamba wamefanya dhambi. Wapenzi, ndiyo maana wanabaki bila kusamehewa. Hawatakubali dhambi zao kwa Mungu. Sasa utaona hapa kwamba sadaka inahitaji kuwa mnyama asiye na dosari. Hiyo inamaanisha bila dosari yoyote. Na hii inaelekeza mbele kwa Bwana Yesu asiye na dhambi, asiye na dosari, ambaye alikufa kwa ajili yetu. Sasa hapa katika Walawi sura ya 2 tuna sadaka ya pili inayoitwa sadaka ya nafaka. Mstari wa 1 unasema, wakati mtu yeyote anapoleta sadaka ya nafaka kwa Bwana, sadaka yake itakuwa ya unga mzuri. Atamwaga mafuta juu yake na kuweka ubani juu yake na kuleta kwa wana wa Haruni makuhani, na makuhani watachoma hii kama sehemu ya ukumbusho kwenye madhabahu. Lakini sehemu nyingine ya sadaka ya nafaka itakuwa kwa Haruni na wanawe. Sasa sadaka hii ya chakula ilikuwa kitendo cha shukrani. Ilitimiza mambo kadhaa. Kwanza, ilikuwa chakula kwa makuhani, na maanisha hii kimsingi ni mshahara wao. Hivi ndivyo wanavyoishi. Pili, ilimpa mtu njia ya kumshukuru Bwana kwa kukubali hiyo sadaka ya kwanza ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi. Hivyo hapa katika mstari wa 2 tunaambiwa kwamba sadaka ilipaswa kuwa ya unga mzuri. Shukrani zao zinapaswa kuwa za hali ya juu. Hii ni unga wa kusaga, imesafishwa mara nyingi, ambayo inafanya iwe unga mzuri zaidi uliopo. Na kisha utaona inapaswa kupakwa ubani. Hiyo ni mafuta ya gharama kubwa yenye harufu nzuri. Sadaka hii yenye harufu nzuri ilikuwa shukrani kwa Mungu ambaye alikubali sadaka yao ya dhambi. Unaweza kukumbuka kwamba Yesu alipewa zawadi na watu wenye hekima. Sawa, moja ya hizo zawadi ilikuwa ubani. Hii ilikuwa kweli zawadi ya unabii kwamba Yesu angekuwa hiyo sadaka yenye harufu nzuri kwa Mungu Baba ambaye alikubali sadaka ya Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kuna kipengele kimoja zaidi kinachohusika katika sadaka hii ya nafaka. Hapa katika mstari wa 13 una amri hii: kwa sadaka zako zote utatoa chumvi. Chumvi, picha, usafishaji na uhifadhi. Unaona uhusiano kati ya mwenye dhambi aliyesamehewa na Mungu mtakatifu. Sasa umehifadhiwa, imefanywa kuwa safi. Mungu hatawasahau hizi sadaka za ukombozi, ambayo inamaanisha hatatupilia mbali. Bila matumaini yoyote hatasahau. Nakumbuka nilivyokuwa na kaka zangu watatu, na karibu kila Jumapili alasiri ilibidi tupige usingizi, ambayo baadaye niligundua haikuwa kwa ajili yetu kabisa. Ilikuwa kwa ajili ya wazazi wetu. Na baada ya usingizi huo, tungeingia kwenye gari na baba na kuendesha takriban mita 8 kwenye barabara ya Johnson hadi uwanja wa mpira wa kikapu wa nje karibu na shule ya msingi. Jioni moja tulimaliza mchezo wetu na tukaanza kurudi nyumbani. Ni baada ya kutoka kwenye gari ndipo tuligundua kwamba kaka yetu mdogo mwenye umri wa miaka kama 6 alikuwa ameachwa pale chini kwa bahati mbaya. Hivyo unajua, tulirudi kwenye gari. Nakumbuka swali la kaka yangu mdogo mara kwa mara kwenye njia ya kurudi. Baba, kwa nini umenisahau? Kwa nini umenisahau? Lakini iwe wewe ni mwenye umri wa miaka 6 au 65, jambo la mwisho unalotaka ni kusahaulika na Mungu Baba. Kitabu cha Walawi kinawaambia Israeli na sisi, Mungu hakusahau. Ameweka njia kwa ajili yako kumfikia, kusamehewa na yeye, kusafishwa na kukumbukwa na yeye. Na leo hiyo inakuja kupitia sadaka ya mwisho ya mwanakondoo wa Mungu, Yesu Kristo, ambaye alilipia dhambi zako na zangu. Basi unasemaje? Tunaondoa vichwa vya kurasa za kitabu hiki kikubwa. Unajua, swali si kwa nini tunapaswa kusoma kitabu cha Walawi. Swali ni tunawezaje kujiweza kutokufanya hivyo? Na kwa hivyo hadi masomo yetu yanayofuata Katika safari hii ya hekima, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.